Yaani wewe ni die hard wa Mama Aisha Jumwa, kwa sababu of late tumeona mama amepita paa, alafu baadaye akaja akabadilika, na alivyopita paa pia wewe ulipita paa.
Ndio. Mama aliongelea masuala ya paa. Unajua kuna kutoka kwa chama, kujitoa ama kutoka kwa chama kupitia maandishi. Si unajua kuna registration na deregistration, kujideregister. Unanielewa? So kuna kujitoa kwa chama na kuna kuongelea chama fulani. Sawa. Aisha Jumwa kwa ufahamu wangu, yeye alikuwa anaongelea chama cha PAA, hakuwa anatoka kwa chama.
Mpaka posta, Mpaka posta nafikiri.
Unanielewa? Hata posta, hata t-shirt, hata makofia, kule ni kuongelea chama cha PAA, si kutoka chama cha PAA. Hiyo uelewe. Cha pili uelewe, Aisha Jumwa ni mmoja wa waanzilishi wa chama cha UDA. Hiyo unafaa uelewe. Sawa. So alafu tukija kwa mimi na mama sasa, naweza nikasema mimi ni mmoja kati ya wale mabrigedia wa mama Aisha Jumwa. Kwa hivyo mama akisema left, tunaenda left. Mama Aisha Jumwa akisema tunaenda right, tunaenda right. Sawa. Na mimi napenda ideolojia ya uongozi wa mama kwa sababu yule mama ni mwana mageuzi.
Hivyo basi mtazamaji, wewe endelea kutazama interview hii mwanzo mwisho, kuna mengi mengi ambayo tutaongelea mahali hapa. So wewe la kufanya subscribe hapo, like na kushare video hii ifikie wenzako pia wapate ujumbe kama huu ambao tunaenda kuongea hapa. Huyu anaitwa Dr. Gereji, mimi kama kawaida naitwa Presenter Sami 254. Nikiwa leo niko na mgeni ambaye watu wengi mnamfahamu huyu bwana anajiita Dr. Gereji, lakini pia ni mkereketwa. So tunataka kuongea mengi na yeye tujue kwa nini akaamua kuwa mkereketwa, ni vitu gani labda pengine anaona vinakoseka mpaka anaamua kuingia yeye mzima mzima. Bwana Gereji, habari yako bwana?
Yes. Uko fit sana.
Sawa.
Kwanza ujue kwamba mimi si mkereketo, mimi ni mwana mageuzi. Sawa sawa. Kuna tofauti kati ya mkereketo na mwana mageuzi. Mimi ni mwana mageuzi halisi. Dr. Gereji Chawa Kilifi, daktari wa afya ya akili. Safi.
Okay, kwa wale ambao wanajua wewe ni Dr. Gereji, kuna jina lako sahihi ambalo wangetaka kulijua, lako la kitambulisho?
Mimi naitwa Robert Mumba Kashuru.
Robert Mumba Kashuru.
Exactly.
Kwanza we Robert Mumba Kashuru, ukumbuke ni mkaaji wa Watamu na Watamu ni kubwa sana.
Yeah.
Dr. Gereji, labda pengine kuna nini haswa ambacho uliona wewe hakiendi sawa pale, kwa sababu tukiangalia Watamu kuna Mheshimiwa Ibrahim Matumbo, na ukiangalia pia Watamu imebadilishwa vitu viwili vitatu, barabara zimetengezwa, mji wa Watamu mataa yanawaka vizuri, mji wa Watamu ukapata gari ya fire.
Ndio.
Labda pengine kitu gani ambacho umeona Watamu hakiendi vizuri mpaka ukaona wewe ukiingia pale unaweza ukanyosha pale?
Kwanza nataka niseme mimi namheshimu sana Mheshimiwa Ibrahim Matumbo.
Yes.
Na kile kiti alichokalia si cha Ibrahim Matumbo, ni cha wananchi.
Right.
Sawa sawa. Mtu yoyote pale ambaye ako na ari ya uongozi, anataka uongozi, anaweza kukitafuta na akachaguliwa na wananchi. Kwa hivyo kwanza watu waelewe kwamba ile si ofisi yake, ni ofisi ya nchi, ya wananchi, ni ofisi ya umma. Sawa sawa. Ako pale kwa sababu alipewa mamlaka na wananchi. Sawa. Na kiti cha UMCA kina majukumu yake. Sawa. Na majukumu ya MCA si mengi. Majukumu ya MCA yale muhimu ni matatu. Na haya matatu tukiona kwamba hayatekelezeki, pale ndio tunaposema kwamba MCA hafanyi kitu. Ushanielewa? Kwa sababu unaposema Watamu mataa yanawaka, wewe unaangalia Watamu hii, Watamu hapa town, kuenda hivi hapa Timboni, urudi hivi. Watamu ni kubwa. Watamu iko hapa tulipo, tuko Timboni, mpaka Mayungu, mpaka Mashamba, kurudi hivi mpaka Gede, mpaka hapa tulipo. So sisi hatuangalii hapa town kuna kazi, tunaangalia kule ndani kuko vipi, miundo msingi iko vipi, sawa, watu wamewezeshwa vipi kiuchumi, maisha yanaendelea in general, sawa. So mimi naweza nikasema kwa kiwango kikubwa sana uongozi wa Mheshimiwa Mungaro pamoja Na uongozi wa Ibrahim Matumbo umefeli kwa sababu kuna miradi mingi sana ambayo tangu waanze ilikuwa inafaa iwe imekamilika, lakini leo tunapozungumza kuna miradi mingi sana ambayo haijatengenezwa, haijafanywa, sawa, na mengine imetengenezwa nusu na mengine haieleweki itatengenezwa siku gani. Na ujue kwenye karatasi some of the projects already ziko 100% complete. So siongei kitu hapa pang'ang'a ama nini, naongea kitu ambacho kiko kwenye records. Yeah.
Okay, labda pengine nikiuliza tu kwa haraka haraka, kwa sababu unajua kuna wale watazamaji pale, hususani wakaaji wa Watamu wamekuwa na tamanio kubwa sana ya kupata uongozi mzuri, na wewe kufikia leo hii unataka kile kiti cha MCA wa Watamu, utawaaminishaje wale kuwa wewe endapo umefanikiwa kukikalia basi utawahudumia vyema?
Ndio. Uongozi ni trust, watu wa kuamini, kwa sababu hata huyo Matumbo aliaminiwa. Viongozi wote ambao wanakuwa elected, sawa, waliaminiwa kwamba huyu, unajua watu wanafaa waelewe kitu kimoja, uongozi haununuliwi na pesa, sawa. Unaweza kuwa wakati ukitaka ule uongozi uliinvest sana, you had a lot of money na ukawapatia watu nini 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 ili wakuchague, lakini si ile pesa ndio ilikuchagua, ni watu walikuamini wakakupatia trust yao, sawa. So ikiwa wakazi wa Watamu wataniamini na wanipatie hiyo nafasi, nitatekeleza yale ambayo yanafaa kwa mujibu wa sheria. Kama ofisi ya MCA inavyopasa kufanya, mimi hivyo ndio nitakavyofanya, kwa sababu majukumu ya MCA ni mambo matatu peke yake. Unatengeneza policies ama sheria za county, una oversight miradi ya serikali, sawa sawa, na unawakilisha wananchi, you represent nini the wananchi.
Okay.
So ukiona tukija upande wa oversight, na hapa kwa oversight ndio tunasema mimi nasema kwamba Mheshimiwa Ibrahim, hapa ndio kuna matatizo, kwa sababu tunapokuja kwa public participation, cha kwanza sisi wananchi tunaorodhesha ile miradi ambayo tunataka kulingana na zile sehemu zetu, kisha wewe unachukua maoni ya wananchi yanaenda kule bunge. Wewe kitu cha kwanza, oversight ya kwanza ianze pale. Je, ile miradi ambayo hawa wananchi wamesema itekelezwe ishawekwa? Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kitu cha kwanza hiyo ndio inafeli, ile miradi haiwekwi. Cha pili, ile miradi ambao sasa wao wametuchagulia wao, eh? The executive wametuchagulia hii miradi iwekwe, hiyo miradi haitengenezwi kama inavyostahili. Ushanielewa? Hivi saa hii wewe nenda barabara ya Kizingo, ile ya Kizingo Mbaraka Chemba, Ile inawekwa lami.
Ile inawekwa lami pale.
Nenda anzia pale barabarani, nenda hivi, angalia ile barabara vile inavyotengenezwa. Vile ndio barabara zinavyotengenezwa serious. Tukiangalia angalia ile barabara, alafu angalia barabara ya Mijomboni kwenda Kakuyuni vile inavyotengenezwa na ufananishe. So tunapoongea sisi masuala ya oversight, tunaongea masuala nyeti kwa sababu ni masuala ambayo yanagusia uongozi. Wewe una miradi ya serikali ya kaunti inapotengeneza miradi yake, wewe jicho lako liko wapi? Kwa nini hii miradi iwe hafifu? Eh? Kama mahali kumetengwa milioni 10, mradi wa milioni 10, kwa nini itengenezwe short project kiasi ya kwamba hata ukienda wewe ukifanya ukitathmini pale unapata kama ni milioni 3 ama 4 ndio zimetumika?
Kwa ushauri wako wewe, labda pengine ile budget ambayo ilikuwa imetengewa ungekuwa umepewa wewe, ile barabara ungefanya vipi?
Hiyo barabara ningetengeneza kulingana na bajeti yake. Angalia nikwambie kitu, kama barabara imetengewa milioni 10 na unajua kabisa huu mwaka huu hiyo milioni 10 haitatosha, si lazima uimalize na hiyo milioni 10. Mahali kama milioni 10 ni mita 3, ni kilomita 3 ama kilomita 4, tengeneza hapo hapo kulingana na budget no, ama kulingana na ile BQ, sawa.
Kilomita 3.
Lakini wewe Milioni 20 unataka utengeneze barabara kuanzia hapa mpaka Mayungu, haitawezekana. So mwaka ujao unatenga pesa zingine, unatengeneza tena mwaka mwingine hivyo hivyo, kwa sababu hutatengeneza hiyo barabara yote uimalize maybe kwa hiyo miaka utaishi, lakini kile kiwango kidogo ambacho utatengeneza ni kitu ambacho kinakaa pale vizuri.
Itakuwa barabara mbaya. Okay, labda pengine Bwana Geraji, hiyo umeongea infrastructure iko sawa, kuna ile barabara haijaisha, lakini bado kuna tukianza kwa sababu wewe ni kijana, sawa, wewe ni kijana na kuna vijana pale nje ambao pia wamekuwa wanategemea serikali iwashughulikie ama viongozi wao iwashughulikie.
Ndio.
Wewe kulingana na manifesto yako, vijana umewapangia nini?
Angalia, mimi kama MCA kazi yangu pale ground ni kuangalia ninapo represent watu. Kwanza inafaa watu niwe kuwa represent watu ni kwamba umewaelewa wale watu, sawa. Umeelewa status ya vijana katika wodi yako, umeelewa status ya wazee, ya wamama, ndio unaweza ukasema women rep bwana, kuna hiki na hiki katika upande wa mama wanahitaji wasaidike, ama katika ile budget ya maendeleo ambayo inakuja ni kitu gani nitakachoweza kufanya ili vijana ama wamama waweze kusaidika.
Lakini pia labda pengine hujanielewa vizuri, nataka twende hapa. Kuna vijana, kuna wamama ambao ni wajane ndani ya Watamu hii, na bado kuna wababa ambao wanafaa kupata ile pesa ya Inua Jamii ambao wamezeeka pia.
Ndio, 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 ndio.
So bado tuko hapa kwa vijana. Wewe kama Geraji leo hii ndio umepata hiyo nafasi, hawa vijana unawapangia nini?
Yeah. Kitu cha kwanza cha muhimu kabisa ambacho vijana wanafaa kusaidika ni ile youth policy. Katika ile youth policy ile imeeleza wazi kabisa jinsi ambavyo vijana watasaidika na pesa ya county. Sawa, wachilia mbali hiyo youth policy. Kuna hiyo department ya youth hapa Kilifi ambayo sasa hiyo inadili na masuala ya sanaa, culture, wherever. Saa hii wamechukua tourism wakaweka na culture nini na nini, lakini hiyo department ya youth iko na hiyo creative economy nini, talent nini, kila kitu kiko pale, na pale kuna pesa za talent na michezo, sawa. Sasa the best thing walifanya nafikiri mwaka jana wakasema, gavana akasema anatoa tournament ya 35 million ya kwamba kila ward mshindi akipatikana atapata nini, milioni 1, ambayo ilikuwa ni project mzuri sana ambayo ingesaidia vijana wanaocheza kule chini na nini, wakainua zile vipaji vyao, lakini shida ni utekelezwaji, implementation of that project.
Vipaji vyao.
That is where problem comes. Ndio maana nakwambia oversight role ya MCA wetu wa Watamu ninaitilia shaka. Ndio maana nakwambia
Lakini si niliona ile ya vijana, ile ligi ilifanyika ile.
ile ligi iliyofanyika ni yake yeye mwenyewe, sawa, na ile si pesa, ile si pesa ya kaunti, ile si pesa ya kaunti. We are talking about our money.
Kwa hivyo okay, labda pengine tusiende haraka haraka kwa faida ya mtazamaji pale. Ulivyotangulia kusema, umesema gavana aliweka pesa pale ambao mshindi alikuwa anaondoka na milioni 1 na yes, na Watamu ligi ilichezwa, sawa, na mshindi alipatikana na akapewa milioni,
Yeah, moja wodi zote 35. Ipi
ile ligi iliyopita ya mwezi wa 12.
ile ligi ni tofauti na ile nakwambia.
Kwa hivyo ina maana ile ilikuwa ni ya MCA mwenyewe.
Kuna ligi ya wewe MCA unaweza ukatengeneza na kuna ile ambao governor kupitia hiyo ministry anaweza akafanya.
Kwa hivyo tuseme ile ya gavana haikufanyika.
Watu walicheza, lakini story ya pesa ilienda hivi hivi nini na nini, story ikaisha.
Na ikapotea. Okay, ni sawa sawa.
Kwa sababu shida ilitokea hapa kwamba yule MCA kule mashinani sasa, si kuna kila mshindi anapata 1 million. Yule MCA kule mashinani sasa anachagua timu ambazo maybe ni za watu ambao wanamfanya nini, wanamfavor, nanielewa. So unapata zile timu pengine kama ni timu 10 10 zinachukuliwa zile ambazo Yeye MCA mwenyewe anazitaka kwa sababu ni watu ambao ni watu wake.
Okay.
Hiyo ndio ilikuwa shida kubwa, ikakorofisha hiyo ligi, na hiyo pesa hatujui mpaka hiyo pesa ilienda. Hata waziri mwenyewe wa sanaa na michezo wakati huo aliitwa bunge la kaunti na hakuongea kitu ambayo kinaeleweka.
Okay, ni sawa. Kwa upande wa mpira wa football sawa, hapo tufungie hapo, lakini bado kwenye vijana kuna vijana ambao ni wasanii.
Ndio.
Labda ugusie kidogo upande wa wasanii.
Hapo ndio kwenye shida kabisa.
Mipangilio yako wewe kama Gereji, useme side yako, useme pale kunakoseka, alafu useme side yako, labda ingekuwa hivi, ingekuwa vizuri kwa faida yule ambaye ni kijana wa Watamu.
Vipaji hapa Kilifi already viko. Pale nyuma tulikuwa tunasema tunataka vipaji ku nurture, to nurture talent. Sawa. But kwa kupitia ule ujio wa mitandao na vijana bidii zao, already they are nurturing their talent. Sawa. Kile ambacho kiko pale kinahitajika sasa ni boost. Sawa. In terms of equipment, boost in terms of knowledge. I'm talking about trainings, unanielewa, na workshops nini na nini, watu wajue jinsi ambavyo wanaweza kuuza sanaa zao, sababu saa hii the issue of ama ujio wa content creation, film making, no singing, vitu kama hizo zote ziko na watu kila siku, vijana kila siku wanajituma, kila siku wanatengeneza content. That means they are nurturing their talent. Sawa. So tunataka boost, tuko na vifaa vya kutosha. Wewe unatengeneza kitu kizuri kiende trending, lakini quality ya chini. We need something good. Unaona, tunataka vifaa vizuri ambavyo ukitengeneza content yako inaweza ikaenda kwa either TVs ama ikaenda kwa mitandao, lakini hata kwa mitandao yenyewe, hata mitandao yenyewe inakwambia utumie quality production. So naelewa. So mimi kama MCA wa Watamu sasa nishaingia pale. Sawa, mimi ninatengeneza kwanza nafanya mapping already, nimefanya mapping ya sanaa ya Watamu, statistics niko nazo. Nafanya mapping, nawaita wale wasanii, tunajadiliana, tunatafuta mahali center ama kwa ofisi yangu mahali ambapo kutakuwa very conducive, tunatengeneza studio ama ofisi na ambayo wanakuja pale wanakuwa wanafanya production zao nini nini, na uangalizi, ninakuwa na uangalizi kwa sababu oversight role uelewe kwamba ni muhimu, si kwa sababu ya ile pesa peke yake ama miradi ya serikali inafanyika, lakini studio umetengeneza, je, vijana wanafanya kazi zao? Unafuatilia ili at least kama ni unaweza ukafuatilia awamu ya kwanza watu wametengeneza, awamu ya pili, awamu ya tatu, ili wakishika kazi, kwa sababu wakati umetengeneza mradi, before ule mradi tuseme kama ni studio ama vitu kama hivyo, kuna changamoto pale katikati ambazo wataanza kupitia, labda nyumba kulipa, labda nini, labda kidude kimoja kimeharibika, unawasaidia saidia mpaka washike ile kasi. Wakishika ile kasi, wale jamaa wanaenda vizuri. Lakini unapata hapa, kwa mfano, mwaka juzi vyombo vilinunuliwa hapa Watamu, naona, na hakukuwa na uangalizi mzuri, vile vyombo vikaishia mikononi mwa watu, ambapo sasa hii that is not a oversight role. Oversight role ni ya muhimu sana katika masuala ya maendeleo. Imetengenezwa kwanza, imetengenezwa katika quality inayofaa. Kama ni kifaa kimenunuliwa, kimenunuliwa kwa ile quality ambayo inafaa, na ufanyaji kazi wake umeuangalia vipi. So mimi nikiwa MCA wa Watamu, hayo ndio majukumu ambayo nitayafanya. Angalia, nikwambie kitu kimoja ambacho watu wanafikiria sasa, hiyo ndio majukumu ya MCA.
MCA.
Watu wanafikiria majukumu ya MCA ni ile ukikutana nao njiani waganyie pesa 500 500, 200 200, unaona. Na sasa hii kuna narrative ambayo inaendelea Watamu, ambayo mimi ndio ambayo ni narrative ambayo nataka kuizima, kwa sababu hiyo ndio itamaliza kabisa mambo mengi ya uongozi hapa Watamu. Imagine mheshimiwa anakuja na anasimama mbele ya watu na anakwambia Ama anaongea anasema, nyinyi mwataka sera ama mwataka pesa? Definitely wale wananchi wanasema ama watasema tunataka pesa, kwa sababu wako na njaa, na ni kweli wako na njaa. Kwa sababu gani? Ile miradi ambayo imekusudiwa katika ile ward ile ambayo umeweka si ya kuwainua, sawa, ni wa kuwaacha waelee katika lindi la maskini. Kwa hivyo ukiwauliza yani ni kama mtoto asubuhi hukumpatia chai, mchana hukumpatia chakula chochote, sima nini hukumpatia, alafu jioni unamuuliza wataka sima ama wataka nini? Wewe wataka kujibu vipi? So kiongozi anayesema namna hili ni kuwadharau wananchi wake na kuwadhalilisha. Kiongozi anastahili alete sera hiyo sera ama sheria itakayowasaidia wale, ili hata kama huyo kiongozi hayuko, hata kama hayuko, ile sera ya maendeleo itawasaidia wakati yeye hayuko. Lakini utakapoleta pesa hapa 500, 1,000, wao watakula kwa sababu wako na hiyo njaa, lakini haujawasaidia.
Okay.
Kama wana shida ya mashamba, bado zile shida za mashamba, kama wana shida na biashara, kama wana shida na maisha yao binafsi na elimu, wataendelea kudidimia katika lindi la umaskini. Kwa sababu gani? Wewe umewaambia kwamba sera si muhimu, pesa ndio muhimu.
Okay, sawa. Kwa wale ambao wanatazama basi, hususani wale ambao ni wakaaji wa Watamu, wale ambao wangetaka kutembea Watamu, taka kufika Watamu na ung'are kabisa, uvae vizuri, uvae kiatu nzuri, tembelea pale Maua Jua Collection. Maua Jua Collection pale wako na vitu vikali sana. Imagine umeenda interview lakini wakikuangalia chini, mguu umeng'ara, nguo zimeng'ara, na hizo zote basi zinapatikana pale Maua Jua Collection. Iko wapi? Iko hapa geti ya kwanza, ukipita kole kole opposite ya geti ya Hemingways kuna hiyo duka pale, iko pale, unaweza ukafika pale na ukaenda pata ming'aro yako. Kuna mahali unakaa pale, vikapu viko pale, unabadilisha vitu vyako vizuri, unang'ara kabisa. Wewe fika hapo, alafu utanishukuru baadaye. Labda pengine nikuulize, Watamu ni mji ambao ni wa utalii, na ukiangalia bichi zetu zimeisha kuchukuliwa.
Ndio, ndio.
Saa hii imekuwa kwenda bichi ni changamoto sana, imebaki sehemu kidogo kidogo sana. Labda kwa hapo unaweza kuongea mheshimiwa.
Mimi naweza nikasema kupitia serikali tulionao saa hii imefeli. Kwa sababu gani? Kwanza, hawaendi na ile mipangilio ya, unajua kuna mji ambao uko kwenye ufuo wa bahari na kuna hii miji mingine ambayo haiko kwenye ufuo wa bahari. Kitu cha kwanza, mji ambao uko kwenye ufuo wa bahari, kwanza ni tuangalie ile buffer zone yake ama ile nafasi ambayo imetengewa viumbe vya bahari pamoja na wale watu ambao wanafanya kazi kule baharini. Umenielewa? Shida saa hii utapata kwamba kuna wale hawa jamaa zetu hawa beach operators ambao wanafanya kazi kule na wanahangaishwa sana, kumaanisha there is no harmony between the county government, national government na wale wanaofanya kazi kule.
Beach operators.
Kitu cha kwanza mimi ili kuweza kurudisha, kurestore the dignity na ya tourism hapa, lazima ni seek harmony kwa wafanyikazi kule chini na vile ile kazi vile inafaa kufanywa, unanielewa? Kwa sababu ikiwa mtu ataenda kule baharini afanye kazi vile ambavyo haifai, vile anavyojisikia yeye, tayari kazi haitafanyika vizuri. Wakati wowote kama unataka kutengeneza biashara vizuri ama kuvutia investors, ni lazima uweke conducive environment in that particular business ambayo wale investors wanataka kuja kuweka. Hivi sasa tulikuwa na shida katikati ya mwaka uliopita, watu kule chini, wazungu kule walikuwa wanafanya nini? Wanaibiwa. Wakati mwingine unasikia kuna visa wamefukuzwa mbio na wananchi wa kwetu. So unapata wale wazungu wanakimbia ama wako kule, lakini wako katika hali ya wasiwasi. Kitu cha kwanza na muhimu zaidi, mimi nikiingia kama MCA wa Watamu nitafanya mkutano na wafanyikazi wote wa katika sekta mbalimbali ya utalii pale chini, tuweze kuongea ni vipi tutakuwa na ushirikiano mzuri, ili kwamba hii biashara iweze kuendelea mbele. Ni wapi kiatu kinawafinya na jinsi gani tutaweza kukilegeza ili kwamba tuwe na mkumbo mzuri ama msukumo mzuri wa ile biashara, ili kwamba watu waweze kufanya biashara pasipo shida, wawe na amani na waweze na investors waweze kupatikana kwa wingi.
Okay, kuna investors pale wamejenga mpaka ufuoni kabisa, na hao ndio hutoa amri ya kuwa huku si kwa public, ni kwa private.
Ndio, ndio.
Ndio watu wetu wanakuwa ni ugumu sana kufanya kazi pale. Je, watu kama wale utaweza kuwafanyia?
So jambo la muhimu ambalo linafanyika, mtu kama anajenga kwangu Watamu, sasa amekuja anajenga, amepata approval nini nini kila kitu. Mimi ni muhimu kwa sababu na represent wananchi, ingawaje ile ni private entity, lakini ni muhimu kujua ilikubaliwa vipi. Sawa. Je, watu wa tourism walikubali ama watu wa marine walikubali kwamba huyu jamaa ajenge? Sawa, walikubali kwa njia gani? Kwa sababu sheria inasema hivi ni mjengo wote usijengwe kule chini mita 300, mita 300 kutoka baharini kuja hivi mita 300, hapo katikati kusijengwe mjengo wote.
Kuna certain distance.
So je, huyu jamaa anayejenga ameenda sawasawa na hivi vigezo? Kama ameenda na sawasawa na hivyo vigezo, hapo kutakuwa kuna shida. Kama ameenda amevunja ile sheria, nitataka kujua kwa nini huyu amevunja sheria na bado anaruhusiwa kujenga. Ushanielewa? Kwa sababu inaweza ikawa pengine there is more explanation about that ambayo mimi sielewi, lakini iko inaendelea. Nitataka kujua, na kama atakuwa either anajenga kwa sababu ya ubepari, wizi ama ile kibavu, kile kibavu, tutajua, na tukijua kama ni kibavu ama nini, then wananchi of course wananchi ndio watakuwa wananiuliza huyu jamaa anajenga vipi pale. Mimi nitawaambia kwamba ni kweli, lakini sheria inasema hivi, lakini huyu tunafanya hivi na hivi, and we'll follow the due process of the law, ili kwamba ule mtu apate haki yake na pia ajue anaweza kuwa anajenga na labda hata hajui ama amepewa kabisa ile sheria kwamba fanya hivi, lakini yeye wakati ameingia pale ground pengine akapitisha kidogo. So ni vizuri kuwa na full knowledge ya kile kitu kinaendelea pale ground, ndio ujue ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaingilia kati.
Kuna viongozi wakiwa wanataka uongozi, ama tuseme kuna watu ambao wakiwa wanataka uongozi wanasema watu ongea maneno mazuri matamu sana, lakini akishapita ile laini ya uongozi basi hubadilika.
Ndio, yeah.
Kuna baadhi ya viongozi ambao kufikia sasa hivi kumpigia simu inakuwa ni changamoto. Je, Dr. Gereji labda amepita pale kwa uongozi, simu yake itakuwa ni ile ama atabadilisha?
Okay, Dr. Gereji simu yake ni iko na over 20 years hiyo line na bado ni ile ile.
Itakuwa hapo hapo.
Dr. Gereji ukimpigia anapatikana kama kawaida, na usisahau pia kwamba kupigiwa simu si kupigiwa simu. Kuna there is element of security, there's element of maybe mtu amelala, kuna element mtu akawa yuko kwenye mkutano labda, lakini kwa sababu nitakuwa na, unajua ukiwa kiongozi bila shaka utakuwa na wasaidizi wako, so instructions watakuwa wako na hizo instruction, wanajua hata kama niko mkutano, lakini simu wanashika, na kwa sababu communication is very key as a leader.
Okay, sawa. Kuna wale watazamaji pale ambao wangetaka kujua zaidi kuhusu Dr. Gereji. Dr. Gereji ni nani?
Dr.
Dr.
Gereji
Gereji Watamu hii anaishi wapi? Dr. Gereji ameoa? Dr. Gereji yeye, yani ukifinalize ya mwisho ukiongea nao pale, labda pengine wangetaka kuwasiliana na Dr. Gereji zaidi, kwa sababu pia tunapata wewe uko kwa mtandao na unajaribu kusaidia vijana pale, hususan mambo na acting na hizo movie industry, unawasaidia vijana sana. So ningetaka kufinalize pale, na wangetaka kutafuta wanakupata wapi?
Ya, mimi wananchi tunaongea masuala
Ya wewe kwanza, alafu umalize na
ya uongozi, si ndio? Mimi niko na ofisi yangu hapa Timboni.
Hapa Timboni.
Kwa hivyo mtu akinitaka anakuja Timboni atanipata kwa ofisi yangu, ama kama siko Kuna namba ya simu hapo, atanipigia simu, nitamwambia pale niko, tuorganize tuonane. Tukija masuala ya kusaidia vijana, mimi nimesaidia vijana wengi sana kwa masuala ya talent, kwa sababu mimi ni msanii, mimi ni msanii wa kuigiza na pia vile vile si msanii wa kuigiza peke yake. Hii kazi ya usanii nimeifanya sana na nimesomea uundaji wa filamu, wazungu wanasema film making ama film maker by profession. So mimi nina uzoefu sana wa masuala ya filamu kiasi cha kwamba na talent ya uimbaji nini kwa jumla, na ndio maana nasema nitakapopata hii fursa ya kuingia katika
Serikali.
Serikali, kuingia katika kiti cha MCA wa Watamu, nitakuwa na nafasi kubwa ama nzuri ya kusaidia vijana wangu, kwa sababu already najua tatizo la sanaa Kilifi ni nini, na nikishaingia pale ama Watamu, tatizo la sanaa Watamu ni nini, na nitakapoingia pale basi inakuwa rahisi sana kujua njia ya kufanya na wale vijana waweze kusaidika.
Okay, ni sawa sawa. Basi kwa wale ambao wametufuatilia interview yetu kuanzia mwanzo mpaka pale ambapo tumefika, basi hatuna budi kulikunja. Hope ukiwa na maswali, labda pengine kuna mahali ambapo tumekosea, wewe unaweza comment hapo kwa comment section, na pia video nyingine ijayo ikawa bora zaidi hata kuliko hii.
Na pia kabla nimalize, nataka niseme kwamba hapa tulikuwa tunaongea masuala ya uongozi. So mtu asichukulie vitu personal. Sawa? Tunaongea leadership and governance as a whole. Sawa. So wakati mwingine mtu anaweza akafikiria eti ameingiliwa ama mtu ametukanwa. No, we are just talking about leadership. Tunajaribu kuchanganua kuona ni njia gani bora tunaweza tukafanya nini tukainua watu wetu. Kwa hivyo wacha iwe kwa public kwamba tulikuwa tunaongea masuala ya uongozi na si kuingilia mtu binafsi. Ushanielewa? So mimi nashukuru sana Mr. Sam kwa sababu ya hii nafasi, kunipatia nafasi kwa kuchanganua, na hata siku nyingine tena unaruhusiwa kunialika tuje tuchanganue maswala ili kivyovyote ama kitu cha muhimu ni watu wetu wapate huduma bora, maisha bora, na sisi wenyewe tuinuke, tujisikie. Hii tabia ya kuona watu kukuomba 100 pale, kuomba 200 pale haisaidii kabisa.